Naomba sasa niende kwenye swala la ambalo kimsingi nataka niliseme linahusiana na swala la kauli, lugha mbaya kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijalisema hilo, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Mchengerwa. Mheshimiwa Mchengerwa anafanya kazi nzuri sana. Tunamsemea hapa vizuri kwa sababu you deserve the best. Unafanya vizuri kabisa, sio kwamba unapendelewa. Sifa hiyo unastahili. Kwa kweli unafanya kazi nzuri, na wengine wamesema ulitoka kwenye michezo, ulitoka kwenye utumishi, ukote huko umefanya vizuri, umeacha alama. Sasa hivi huko maliasili na utalii tunategemea kwamba wizara hii sasa inakwenda kuchanja mbuga na kuleta matokeo chanya katika nchi yetu hii ya Tanzania. Hongera sana, nikutie moyo, endelea kufanya kazi, na sisi kama kuna jambo lolote la kukusaidia ndani ya bunge hili lilete, tukusaidie, tuchakate ili kazi iweze kwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza pia kwa namna ambavyo amekuwa akitatua migogoro. Anatatua migogoro kidiplomasia, anakwenda saiti, anazungumza na wananchi. Mwananchi hata kama alikuwa ana burden gani, anajikuta kabisa anacheka, anafurahi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikia Mchengerwa akiwa wilaya ya Mbarali ambako kulitokea changamoto, ameondoka kule, wananchi wana furaha sana. Endelea kufanya hivyo Mheshimiwa Mchengerwa. Lakini pia nimesikia ameenda Tarime, kule Tarime vijijini nako amefanya vizuri. Tumeona klipu zake namna ambavyo anaongea na wananchi. Huyu Mchengerwa anafahamu kwamba ili sisi tukae humu ndani ya jumba hili ni lazima wananchi wapige kura kumchagua Mheshimiwa Rais, kuwachagua wabunge, kuwachagua madiwani na hata wenye viti wa vitongoji. Anafanya kazi nzuri, lakini wako wengine wanasahau kwamba ili kukaa humu ndani basi hakuna haja ya kutambua hivyo vitu. Ni muda mfupi sana jamani, tusisahau, na ni muda mfupi sana wa kukaa humu, baadaye tunatoka kwenda kuomba kura kule. Sasa kama hatutambui umuhimu wa wale wananchi, maana yake mwisho wa siku tutakwenda kule na tutarushiwa mawe. Nataka niseme jambo moja Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa sana. Nakumbuka kwamba leo hii niseme kwamba nilikuwa nategemea wizara hii inapokuja na bajeti yake, basi naibu waziri wa maliasili au alishakwenda kule Tarime vijijini ameomba msamaha kwa wale wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, imetembea klipu yake nchi nzima ambayo ilikuwa na maneno ambayo sio mazuri, sio maneno ya kiungwana, maneno ambayo kiukweli hayana mahusiano mazuri na wananchi, yanachonganisha baina ya serikali na wananchi. Lakini vile vile nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maneno ya udhalilishaji kwa wananchi. Huwezi kwenda kuwaambia wananchi eti kwamba mnageuza huku porini ni sehemu ya kwenda kujisaidia. Hapana, sio sawa, kwa sababu hawa wananchi maana yake ni nini? Hawajui swala la usafi, hawana vyoo, hawajawahi kujenga vyoo. Naomba kupitia bunge lako tukufu, huyu Mheshimiwa naibu waziri aende kuomba msamaha. Sisi kama wanawake wenzake tunasikia aibu kuongea maneno ya udhalilishaji kama yale kwa wananchi wale. Naomba sana aende akaombe msamaha kwa wananchi wale ambao alitumia kauli mbaya kuwajibu. Wale ni wananchi wa Tanzania, tunawategemea kwa kazi alizofanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.
Anastahili apewe kula zote 100%. Badala
Mheshimiwa Msongozi, muda wako umekwisha.
mwenyekiti umesahau. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ka sekunde kamoja tu. Kwa hiyo sasa nataka Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitashika shilingi kwenye eneo hili endapo kama naibu waziri hataomba msamaha hapa wakati tuna wind up, aombe msamaha kwa wananchi wale kwa kile ambacho aliwatendea. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante.
Asante.